Mara utakapoamua kufuatilia malengo makubwa ulionayo kwenye maisha yako, moja ya kitu ambacho utatakiwa kukabiliana nacho kwa ukamilifu na kwa nguvu sana ni wakosoaji kwenye maisha yako. Inashangaza sana, kama hujaanza kufanya kitu chochote, hakuna atakaye kukosoa. Lakini mara utakapoanza kufanya kitu chenye maana, kuweka hatua za muhimu, kufanya mabadiliko muhimu kwenye maisha yako, utashangaa watu wanaanza kukukosoa. Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba si kila anayekukosoa ana nia mbaya na wewe. Katika maisha kuna aina nne za wakosoaji ambao unatakiwa uwafahamu, wajue na ujue namna gani ya kukabiliana nao. Aina ya kwanza ya wakosoaji tunawaita ni common critics. Hao ni watu ambao mara nyingi wanakukosoa kwa kutaka kuthibitisha kwamba wao wanajua kitu fulani. Mara nyingine hata hakuna ulazima wa kukosoa, lakini watu hao kwa sababu wanataka wenyewe waonekane wanajua, watakukosoa tu. Kwa unaweza kuwa unafanya kitu au unasema kitu fulani au unataka kufanya kitu fulani, basi tu wenyewe kutoka kusikojulikana tunasema, wataanza kusema hapana, iko hiko hivyo, watataka kuthibitisha kwamba wanajua. Kwa hiyo tunasema watu hao hawana madhara sana kwenye maisha yako, na watu hao mara nyingi wanataka tu kujiridhisha kwamba wao ni wa muhimu pengine kuliko wewe. Kwa hiyo usipoteze muda wako sana kudili na watu wa namna hii, kwa sababu hawana madhara kwenye maisha yako. Aina ya pili wakosoaji tunawaita ni frenemies. Frenemies ni watu ambao wanakukosoa wewe kwa sababu wanakujua sana. Ni watu ambao mara nyingi pia wanapokukosoa hawakukosoi katika kile unachokifanya. Hapana, wanakukosoa katika personality yako, katika vile ulivyo. Kwa unakuta unafanya pengine biashara, hakosoi biashara unayoifanya, wala hakosoi wazo ambalo unalifanya kuhusiana na biashara yako, lakini atakukosoa wewe kama wewe. Atakukosoa wewe, pengine atakwambia wewe ni mvivu sana, au wewe ni mchoyo sana, au wakati mwingine atakukosoa hata sifa ambazo hazina msingi sana kwenye maisha yako. Kwa hao tunasema ni watu ambao ni watu wetu wa karibu, na watu wengi sana wamekatishwa sana tamaa na watu wao. Kwa maneno mengine ni watu ambao ni marafiki, lakini wanageuka kuwa maadui kwa ukosoaji wao. Kwa hiyo mara nyingi watu wao wanakukosoa kwa sababu wanaona unachokifanya wao walijaribu kukifanya wakafeli, au pengine wanaona unachokifanya ukifanikiwa wao wataonekana pengine wameshindwa katika maisha yao. Kwa hiyo wanakukosoa tu kwa sababu hizo. Kwa hiyo ni watu ambao tunasema wanakukosoa sana sana kwa sababu wanaona ukifanikiwa wewe ni kama kusema kwamba wao wameshindwa kwenye maisha yao. Kwa hiyo hawa wanakukosoa kwa sababu ya wivu walionao kwenye maisha yako. Wanaona kama vile ukifanikiwa basi wao pia wataonekana wamefeli kabisa kwenye maisha yako. Lakini aina ya tatu wakosoaji tunawaita ni lovers. Lovers ni watu ambao wanakukosoa kwa sababu wanakupenda. Ni watu ambao wanataka kuona the better version of you. Wanataka kuona wewe ni mtu ambaye umekuwa bora kuliko ambavyo uko sasa hivi. Lovers mara nyingi ni watu ambao wanatupenda kwa upendo wa dhati sana. Changamoto kubwa iliyoko ni kuwajua kwamba ni watu ambao wanatupenda kwa upendo wa dhati sana. Lakini ili wajue kirahisi ni kwamba lovers wanapokukosoa mara nyingi wanakukosoa wakikupa pia na njia mbadala ya kuweza kufika kule ambako wanakutaka. Kwa hiyo watakwambia bana, hapana, hivyo haitakiwi kufanyika hivi, lakini watakwambia na njia mbadala ni njia gani ambayo unatakiwa ufanye. Kwa hiyo ukimwona mtu wa namna hiyo unajua ni mkosoaji ambaye ananipenda pia, ni lover critic, tunasema hivyo. Lakini aina ya nne na ya mwisho ya wakosoaji tunawaita ni haters. Haters wanakuchukia katika kila jambo na wanakukosoa kwa sababu wanakuchukia. Kwa hiyo hata ukijaribu kuboresha, kwa mfano leo watakukosoa jambo fulani, baada ya kuona wamekukosoa, kesho utasema ngoja nifanye jambo hili kwa namna tofauti, lakini utashangaa ukienda kufanya kwa namna tofauti bado watakukosoa. Kwa maneno mengine, haters huwezi kuwaridhisha kwenye maisha yako. Watakukosoa unavyovaa, watakukosoa unavyofanya, watakukosoa ukifanya mazoezi, watakukosoa pia usipofanya mazoezi. Ukipungua uzito watasema ese umekuwa mwembamba, umekuwa mbaya. Ukiongezeka uzito watasema ese umekuwa kama vile simtank, haupendezi tena. Kwa hiyo kila wakati watakuwa wanakukosoa kwa maneno fulani. Hawana jema tunasema katika maisha yako. Hawa ni haters. Kwa kuanzia leo ningependa ujaribu kuangalia kwenye maisha yako watu ambao wanakukosoa, je, ni watu wa namna gani? Je, anayekukosoa ni common critic, au anayekukosoa ni lovers, au anayekukosoa ni mtu ambaye ni hater tu anakukosoa, au ni frenemies ambaye anakukosoa? Kwa jaribu kuangalia, na hao wote wanatakiwa ujue namna ya kudili nao. Kumbuka, sio kila anayekukosoa anataka kukuharibu au kukuumiza. Wengine wamekuja kujenga. Unatakiwa ujue namna ya kuwatofautisha. See you at the top.